Bana captain wa mashabiki bana, tumekuweka kitimoto hapa ujibu baadhi ya tuhuma ambazo mimi nataka kukuuliza, na kabla sijaendelea, kwanza nataka kwanza uko sawa sawa?
Niko sawa sawa. Furaha imejaa tele, sasa ndo nimeshtuka hapo kidogo. Tuhuma tena?
Sasa kabla tujaendelea nikusikilizishe sauti ya Mikoi Kisugu, alafu tuje kwenye hoja, kwa sababu nitakapokusikilizisha tu sauti yake utakuwa umekwisha muelewa Mikoi Kisugu. Na kwa kukukumbusha tu ni kwamba mchezo wenu kati yenu nyinyi Young Africans dhidi ya Tanzania Prisons ulipangwa kuchezwa mkoani Mbeya kwenye dimba la Sokoine, lakini tunavyozungumza sasa uwanja huu umefungiwa. Tumsikilize hapa Mikoi Kisugu, alafu mimi nitarudi kwako bwana Captain Kizinga. Tumsikilize kwanza Mikoi Kisugu.
Mkamwambia Ali asichokoze, tuna mengi ya kuzungumza. Tunajua mpaka hii leo wanaandika barua na kuishinikiza bodi ya ligi kupitia kamati ya masaa 72 uwanja wa Mbeya ufungiwe. Tunajua na meseji zao tunazo, akikataa waseme tusitoe hadharani.
Kwa nini uwanja wa Mbeya ufungiwe?
Kwa sababu wana mechi na Prison hawataki, wanasema kule kuna mvua na uwanja sio standard, na ndio maana wanalazimisha, na ndio maana kuna message wamesema endapo uwanja ule haukufungiwa kabla ya mechi ya Yanga, basi hawatahakikisha watapambana uwanja ule usifungiwe kwa namna yoyote.
Siku moja baada ya Kisugu kutoa kauli hii, kesho yake taarifa ikatoka uwanja wa Sokoine Mbeya umefungiwa, watu wana connect dot. Watu wana connect dot pale, watu wanaunganisha.
Ah, tayari. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwanza, kabla ya Kisugu kuzungumza, Azam amecheza lini?
Ilikuwa juma lililopita, tuzungumzie hivi. Juma lililopita.
Azam si ndio amecheza mara mwisho pale?
Juma lililopita.
Kati ya Azam, kati ya msemaji wa klabu ya Azam FC na Mikoi Kisugu, ni nani aliyeanza kuyazungumza hayo?
Alitangulia Zaka za Kazi.
Zaka za Kazi. Kwa hiyo uone kama Kisugu amepita tu na kodi hiyo, kwa sababu kwanza alikuwa anajua kwamba huu uwanja utafungiwa. Na mimi taarifa nilizonazo ndo hizo. Mikoi Kisugu alikuwa anajua uwanja utafungiwa kwa sababu ni uwanja mbovu. Na ameyazungumza hayo baada ya kuwa amefuatilia mchezo wa Azam. Mimi Kisugu rafiki yangu aliniambia kabisa kwamba nauona huu uwanja ukifungiwa.
Lakini hapa anazungumza kwamba yeye message anazo na message hizo zina kama anabisha watazitoa hadharani, zinaonyesha nyinyi Yanga mnapushi kuandika barua kwenda bodi ya ligi ule uwanja ufungiwe ili msiende Mbeya.
Hizo content tu ametengeneza.
Na hatimaye uwanja umefungiwa kweli.
Yanga hana mamlaka ya kumwambia bodi ya ligi afungie uwanja ambao ni uwanja ambao labda umekizi vigezo. Twende tu kwenye pointi ya msingi. Huyo kapita na upepo tu kwa sababu aliona mechi ile. Mimi tulikuwa naye tunaiangalia mechi ya Azam, akasema kapteni, hii mechi sioni kitu. Huu uwanja siuoni ukitoboa, huu uwanja unafungiwa. Lakini baada ya kuwa mechi imemalizika, lakini pia Zaka za Kazi alizungumza kama afisa habari wa klabu ya Azam FC, akasema kwamba uwanja sio rafiki, uwanja ni mbovu, ni mbovu na ufai. Umeelewa? Lakini pengine hata bodi ya ligi walivyoiona ile na malalamiko ya Azam yaliwapelekea wao kwenda kufungia uwanja, kwa sababu na ni kweli ni uwanja ambao haustahili kuchezea mechi za ligi. Wewe unauona unafaa?
Mkashinda magoli 7-0 dhidi ya Tanzania, maafande wa Tanzania Prisons. Lakini kwenye ushindi huo ni polisi Tanzania. Lakini kwenye ushindi wenu huo tukaona kuna maandiko ya baadhi ya wachambuzi kwamba mchezaji wa Yanga anafunga goli dhidi ya Polisi alafu anacheza.
Yeah.
Mchezaji anafunga goli dhidi ya Polisi alafu anashangilia.
Shida ni kwamba ndio maana nilisema mimi katika mazungumzo yangu ya jana, tuna kila sababu kubwa ya kuomba Mwenyezi Mungu atunusuru kwenye eneo la wachambuzi. Atuletee vizazi ambavyo vitakuja kusimamia vyema na kutendea haki idara ya uchambuzi, idara ya habari kwenye masuala ya kuchambua michezo. Kwa sababu mchambuzi ambaye amekwenda shule akasomea taaluma ya uchambuzi hawezi kuzungumza maneno kama hayo. Kama ni mtu wa mpira, unajua furaha ya mchezaji uwanjani ni nini? Furaha ya kwanza ya mchezaji ni kufanya kitu ambacho mashabiki kwanza akisikia milio ile. Kwa mfano Atola Kwasi yao jeshi alikwenda akaenda akapiga 1 2 3 hivi, watu wakaanza kule jukwani kupiga kelele. Ile ndio furaha ya mchezaji, anasikia naam, nimefanya vitu mashabiki wameitika. Furaha ya mchezaji ni kufunga goli, anafunga goli, anashangilia anavyotaka yeye. Hujamuona mchezaji anafunga goli alafu anaenda kusema Mungu asante baba. Kwa nini? Furaha kubwa ameielekeza kwa Mungu. Kwa sababu wako wachezaji wengi uwanjani na wote wanalisaka magoli, wote wanazuia goli lisingie.
Umepata nafasi ya kufunga goli usishangilie. Ni madhaifu tu ya wachambuzi. Wewe utakuwa ni mchambuzi ambaye huna, yani una changamoto ya afya ya akili. Ukaenda kusema kwamba mchezaji unafunga goli dhidi ya Polisi Tanzania. Unayemsema Polisi Tanzania kwa kumletea dharau, na maana umemdharau Polisi Tanzania. Kama unaweza kumdharau Polisi Tanzania, yule aliyefunga goli dhidi ya B19 unamzungumziaje? B19 Polisi ni timu za chini huko. Sawa? B19 amecheza na Simba. Simba kapata goli ngapi? Na ikiwa Simba goli mbili.
Kapata goli mbili.
Kwa nini amefunga goli mbili? Na kata amecheza na B19, timu ambayo ni ndogo sana. Lakini
Kwani B19 na Polisi Tanzania wanatofautiana?
wanatofautiana yeye kwa sababu Polisi Tanzania ni kubwa kuliko B19, huwezi kufananisha.
Ambayo B19 Simba alipata goli mbili.
Goli mbili. Na Polisi Tanzania ndio timu kubwa kuliko hata wale. Sababu Polisi Tanzania mpaka ligi kuu wamecheza. Licha ya hivyo ina wachezaji ambao wamecheza mpaka ligi kuu, kuna mchezaji ambaye amewahi kupita Yanga pale, Kiakala, Tariq Seif alikuwa striker wa Dar es Salaam Young Africans kipindi Yanga tunatembeza bakuli. Kuna goalkeeper Aaron Mandanda yule alikuwepo pale, amechezea goli ngapi kama 4 hivi wakamuondoa. Wewe mwingine naye aliingia akaja akapigwa 3. Umeelewa bwana? Kwa hiyo lazima uwape heshima Yanga kwa kuwa na safu bora ya ushambuliaji. Shida ni moja, kinachowasumbua wachambuzi ni kuyahifadhi mapenzi yao kwa timu ya Simba. Wanashindwa kufanya kazi yao ya mpira. Wachunguzi walio wengi sana utaona, utabaini hicho kitu. Kwa sababu kama unasema Yanga kufunga mtu mchezaji anafunga goli afu anacheza, wewe utakafanyaje?
Na kutajia majina ya wachambuzi hapa ambao wewe kwako huna shaka nao na wala huna shida nao kabisa, na kutajia majina yao. Tuanze na Wilson John Oruma,
Huyo mimi na Wilson John Huruma naye pia namuomba Mwenyezi Mungu atujalie aje mtu mwingine tofauti na Wilson Huruma, kwa sababu sio mchambuzi wa mpira,
mzee wa Jambia.
hajui chochote.
Nikutajie
Rudisha kwanza kwa Huruma. Wilson Huruma mfuatilie vizuri. Ni mchambuzi ambaye anatetea maslahi makubwa sana ya timu ya Simba kuliko kipaji chake, kuliko taaluma aliyosomea. Kwa maana ya kwamba anafanya hivyo ili apate kuna kitu anasema kupata chochote kitu, kwa sababu tumeona Wilson Huruma amekuwa akisafirishwa sana na Simba. Kwa hiyo anakuwa anaisemea Simba hata kama ina madhaifu. Kwa hiyo huyu Wilson Huruma ni moja kati ya wachambuzi ambao hawafai. Mimi ningekuwa naweza kuwashawishi mashabiki wa Simba, ningewaambia wamchukie tu, wamchukie na wampige vita Wilson Huruma, kwa sababu mtu sahihi mwenye mapenzi ya timu ni yule ambaye anazungumza madhaifu ya timu ili iende ikajiweke sawa, kwa sababu tayari watu wamebaini madhaifu yao. Sasa kwa mtu kama yule anaisifia Simba hata kwenye madhaifu, anaongea ujinga.
Sawa Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani.
Mtu sana huyo, mtu na nusu. Ibrahim Ambokile, moja kati ya wachambuzi bora kabisa katika ardhi ya Tanzania, na ni msema kweli, bonge moja la mchambuzi sana. Natamani nchi tungepata wachambuzi wengi kama Ibrahim Ambokile. Chuma cha Mjerumani ni chuma kile. Akikwambia kitu nenda kafuatilie. Anakwambia Yanga hii unayoisema kwamba na Singida ni familia, Simba JKT kafungwa goli 5, wewe mtu wa Simba unasema mechi Singida JKT wameuza. Je, Simba ulivyochezea goli 5 nao uliuza? Anasema Ibrahim Ambokile, nenda kaya compare maneno sahihi au sio sahihi. JKT kafungwa goli 5, ni kweli. Simba nao ulifungwa goli 5, ni kweli. Ameuza na wewe umeuza. Huyu anasema ukweli.
Ibrahimu Ambokile,
Chuma cha Mjerumani, moja kati ya mazao bora kabisa kutoka ukanda wa Morogoro huko. Yeah.
Geoffrey,
Geoffrey bonge moja la mchambuzi, no doubt. Namkubali.
Hans Raphael.
Msema kweli. Akikwambia Watanzania wengi wanafahamu. Na ni mtu pekee ambaye anafanya uchunguzi wa hali ya juu hata kuelekea kwenye sajili. Watanzania wengi wanamwamini. Akikwambia mchezaji fulani anakuja kwenye timu hii ni sahihi. Na wengi wamekuwa wakifuatilia kutoka kwake. Bonge moja la mchambuzi. Utamchukia tu kwa sababu hawezi kusimama na timu yako. Timu yako kama uongo uongo, hawezi kusimama nayo. Wewe shida ya Watanzania na wachambuzi, shida ya mashabiki, wanataka kumuona mtu ambaye ataizungumzia timu yake vizuri tu. Yaani wewe kama mbovu akupambe tu. Lakini Hans hayuko hivyo, alipo Yanga ataipiga nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe.
Tukiacha hao, kuna Jemedari Saidi bin Kazumari,
Jemedari Saidi namkubali kwa sababu ni mchambuzi ambaye akiamua kusimama kwenye taaluma yake anastiki vizuri. Na sasa hivi ni mchambuzi ambaye anasimamia kwenye amenyoka, amenyoka, amenyoka. Hana shida.
Legendari Edo Kumwembe,
Mtu na nusu, hatari sana. Natamani hata watu wengine hawa vichambuzi vitoto vitoto kama vikina huruma hivi vingetakiwa viende vikajifunze kutoka pale.
Justin Kessy,
Justin Kesi moja kati ya wachambuzi bora kabisa, lakini hapa katikati kuna wakati aliliumba na nilijitahidi kumfikishia ujumbe kwamba asimame kwenye taaluma yake, kwa sababu ni mchambuzi bora, ni moja kati ya wachambuzi ambao wanakubalika. Alikuwa anachambua vizuri, lakini kwenye kuelekea mchezo wa Namungo akateleza kwa kumzungumzia kocha wa Dar es Salaam Young Africans kwamba timu imempalia. Alinikwaza kwa sababu yule ni mwalimu mwenye taaluma yake, wewe huna taaluma ya ukocha. Lakini wewe taaluma yako ni kuangalia ni wapi pako hivi pako hivi. Lakini ukisema kocha timu imemshinda, haya umemaliza kusema hivyo, kocha ameenda kumshona mtu ambaye anaongoza ligi akamshona goli 5. Wewe utarudi kusema nini kwa Watanzania waliokusikiliza? Ukawaambia kwamba kocha hafai, anatakiwa kuondoka, lakini kocha anaenda kumshona mtu goli 5. Unarudi tena msemaji wa timu ile anasema kwamba Yanga kwenye michuano ya klabu bingwa ameenda kufundisha watu riadha. Wewe unarudi utawaambia nini Watanzania? Kwa hiyo ni moja kati ya wachambuzi bora, astiki tu kwenye kipaji chake cha kuchambua.
Bana Laurindo Dilson Maria Aurelio maarufu kama Depu toka atue kwenye viunga vya Yanga amecheza jumla ya mechi za kimashindano takriban jumla ya mechi 10. Amehusika, amefunga magoli 10 na ameassist goli 1.
Kabla ya kwenda kwa Depu, kuna mchambuzi mmoja ulimsahau ambaye natamani wachambuzi wengi wakajifunze sana kutoka kwake, Zuberi Mkaraboka.
Zuberi Mkalaboko.
Hatari. Yaani yule msikilize, mfuatilie. Wewe ambaye unafuatilia michezo, nenda kamfuatilie Zuberi Mkaraboka. Utakuja kunishukuru. Ni moja kati ya mtu ambaye ana elimu kubwa sana na ni mtu ambaye atakuonyesha mifano ambayo wewe mwenyewe utaona kweli hii mifano ni sahihi. Na ni mchambuzi ambaye akichambua mpira, mimi nakwambia wachambuzi wote wote wanakaa chini. Lakini nakwambia wewe Kajenjere, mtafute mtu mmoja anaitwa Elizabeth Michael. No, Elizabeth anaitwa Elizabeth, tunapenda kumuita hivyo, Elizabeth hatuchezi. Nafikiri unamfahamu.
Elizabeth Erasto.
Lasto, shabiki wa Yanga ambaye alikuwa na rasta sasa hivi kakata. Nenda kamwalike siku moja kwenye kipindi chako hapa, alafu pita naye kwenye engo ya kuchambua mpira. Utakuja kunishukuru. Yule ni mchambuzi anaujua mpira kuliko hata Wilson Huruma. Utakuja kunishukuru. Lakini namba moja katika uchambuzi wa mpira, mimi namuona kabisa Mkaraboka ni amewafunika wote.
Tuanze na namba 1 yako mpaka namba 5.
Katika uchambuzi. Namba moja wa kwanza ni Mkaraboka.
Mkalaboko.
Yes.
Namba 2.
Namba 2 ni Geoffrey.
Geoffrey. Namba 3.
Namba 3 ni Ibrahim Ambokile, chuma cha Mjerumani.
Namba 4.
Hatari. Namba 4 Edo Kumwembe. Yes.
Namba 5.
Elizabeth hatuchezi.
Sawa bwana, tulikuwa tunamalizia hapa na Laurindo Dilson Maria Aurelio Depu.
Hatari.
Mshambuliaji wa namna gani?
Ni mshambuliaji hatari sana. Tena ukimzungumzia kwa ubaya utakuwa wewe sio mtu wa mpira na utakuwa unaukosea mpira.
Depu.
Depu ni mmoja kati ya wachezaji wazuri ambao tunashukuru Mungu tumepata. Na nitumie nafasi hii kumpongeza Engineer Hersi kwanza kwa kuwa na busara za kumsikiliza kila mtu na kuwaachia wenye majukumu wafanye majukumu yao. Taarifa nilizozipata za ndani kwamba Engineer Hersi, benchi la ufundi linavyotaka kufanya kitu, Engineer Hersi anawasikiliza kisha anawasapoti. Walihitaji mwalimu alihitaji kuwa na striker ambaye anamfahamu, ana uwezo mzuri, akamwambia, akapeleka taarifa zake pale. Basi engineer akamfuatilia kwa sababu naye ni mtu wa mpira, akamuona kweli imari, akafanya process za kuhakikisha anafika kwenye timu yake ambayo alikuwa anachezea Ulaya, kaenda kalipa pesa zake cash vizuri Poland.
Alikuwa Poland.
Engineer kaenda kalipa fedha vizuri chini ya udhamini wa GSM, fedha imelipwa cash na shida amechukua mali imekuja hapa, na nilichokipenda zaidi amekuja na mke wake. Kwa hiyo hakuna uharibifu, usitegemee kuona anapitishwa kwenye zile.
Bwana ndo ananipa kodi. Depu kaja na mke wake kumbe.
Alikuja na mke wake Depu.
Watu walivyokuwa wanasema kwamba tuangalie asije nani akapitishwa Sinza.
Hawezi kupita huku. Depu ana mke wake safi, kipotabo safi, kidogodogo safi. Mke wake safi.
Maua ya
Maua hayo. Kwa wale watu dada zetu wale ambao wanaagizwa na Simba, nenda kwa Depu.
kamkamua
Kitambaa cheupe nenda utamuona, pita naye.
kama alivyosakiziwa Pacome.
Si nani hapa Pacome sakiziwe?
Sika Pacome swali mvalisha na yeye amvaa.
Bwana wanatuharibia wachezaji hawa. Kwa bana, kwangu mimi namuona Depu ni moja kati ya mali ambazo tumejaliwa kweli kwenye nchi yetu tumepata.
Anayesema ni mchezaji wa timu ndogo kwamba kwenye mechi kubwa haonekani.
Anayesema kwamba Depu ni mchezaji wa timu ndogo, tunatakiwa kwanza tujiulize kwanza huyu mtu ni mtu wa namna gani? Huenda ni miongoni mwa wale watu ambao wenye changamoto ya afya ya akili, Lakini kama sio mtu mwenye changamoto ya afya ya akili, tunaweza tukamsikiliza na tukamshauri na tukamwelimisha. Elimu ni kwamba jambo dogo tu, Depu amekuja kwenye dirisha dogo la usajili, si ndio? Wapo wachezaji ambao walianza kabisa mwanzo wa msimu lakini hawajafikisha idadi ya magoli ambayo Depu ameyafikisha. Depu amekuja kwa ajili ya kufunga. Kwani hatuna mastreka kwenye ligi yetu? Wana goli ngapi? Wamefunga goli ngapi? Una Selemani Mwalimu, si ndio? Ameanza msimu, ana goli ngapi sasa? Ni msiba huo. Una Depu ameingia kati, ana goli ngapi? Una Prince Dube ameanza msimu, ana goli ngapi? Kwa lazima uappreciate kile anachokifanya. Lazima umkubali, mpe heshima yake. Moja kati ya mastriker ambao tumewapata, mimi nimemuona ni Mayele mtupu. Yaani miongoni mwa vitu ambavyo nimeshukuru Mungu kwamba aliondoka Mayele kipenzi chetu, amekuja Depu ambaye atakuja kutufuta machozi kwenye position ya Mayele. Mimi naamini mpaka kufikia msimu unamalizika, Depu anaweza kafikisha goli 50.